Hakikisha una subscribe channel yetu, gusa maandishi mekundu chini ya hii video, itatokea kengele. Gusa kengele hiyo mara moja tu na utakuwa umejihakikishia kuwa wa kwanza kupata habari zote kwa haraka zaidi. Asante.
Urusi leo imezindua luteka ya jeshi la majini kwenye eneo la bahari ya Baltiki inayofanyika sambamba na mazoezi kama hayo ya jumuiya ya kujihami NATO yakiongozwa na Marekani. Jeshi la Urusi limesema kupitia taarifa iliyoripotiwa na shirika la habari la Interfax kuwa zaidi ya meli na boti 20 za kivita zinashiriki luteka hiyo, ikiwemo meli za kufyatua makombora na zile za kushambulia nyambizi. Shughuli za jeshi la Urusi zimeongezeka kwenye eneo hilo katika wiki za hivi karibuni, na mnamo mwezi Mei jeshi la nchi hiyo lilifanya luteka nyingine kwenye sehemu ya ardhi ya Urusi ya Kaliningrad. Kwa upande wake, jumuiya ya NATO nayo inafanya mazoezi makubwa ya kijeshi kwenye eneo la bahari ya Baltiki yatakayoendelea hadi katikati mwa mwezi Juni.
Rais Volodymyr Zelensky amesema wanajeshi wa Ukraine wamezishikilia ngome zao katika mji huo wakati kukiwa na mapigano makali mitaani, huku Urusi ikiendelea kuongeza idadi ya askari wake.
Складна ситуація на Сході, ситуація на Сєвєродонецьку, ви знаєте, ми тримаємо ситуацію, саме тримаємо ситуацію.
Hali ni ngumu upande wa mashariki. Kuhusu hali ya mjini Severodonetsk, kama mnavyojua, tunaendelea kuidhibiti hali.
Їх більше, вони потужніші, але тим не менш, я думаю, що у нас
Askari wao ni wengi, wana nguvu zaidi, lakini tuna kila nafasi ya kupigana upande huo.
є всі шанси боротися в цьому напрямку.
Wasiwasi kuhusu mzozo wa chakula duniani pia umeongezeka wakati Zelensky akionya kuhusu kubana kwa usafirishwaji wa nafaka kutokana na kile Marekani ilielezea kuwa ni mkakati wa Urusi wa uhujumu. Ukraine ndiyo mzalishaji mkubwa wa bidhaa hiyo. Moscow imeizingira bandari muhimu ya Odessa katika Bahari Nyeusi, na Zelensky amesema Ukraine ina hadi tani milioni 25 za nafaka ambazo haziwezi kusafirishwa. Mjini Washington, waziri wa mambo ya kigeni wa Marekani Antony Blinken ameongeza sauti yake kwa ukosoaji huo. Amesema ni mkakati wa makusudi wa Putin kuulazimu ulimwengu kusalimu amri na kuondoa vikwazo dhidi ya Urusi. Nayo Uingereza imeifuata Marekani kwa kutangaza kuwa itavipelekea vikosi vya Ukraine mifumo ya makombora ya masafa marefu ambayo itayapiga jeki mapambano ya Kiev dhidi ya nguvu za Urusi. Tangazo hilo lilikuja baada ya Putin kuonya kuwa Moscow itayapiga maeneo mapya nchini Ukraine kama nchi za magharibi zitaipa Kiev silaha za aina hiyo, lakini hakueleza ni maeneo yepi.
Ni taarifa yake Bruce Amani, asante sana. Waziri Mkuu wa Uingereza amevuka kura ya kutokuwa na imani naye, lakini sio kwa kishindo. Kutokana na matokeo hayo, Boris Johnson hataweza tena kuwa na nguvu za kutosha kama hapo awali. Hayo yanasemwa na mwandishi wa DW Barbara Wiesel katika maoni yake yanayosomwa studioni na Zainab Aziz.
Wapinzani wa waziri mkuu Boris Johnson ndani ya chama chake cha wahafidhina bado anamwinda. Ujumbe mmoja uko wazi kabisa kwamba ameponea chupu chupu kwa mara nyingine. Hata hivyo, inapaswa kutilia maanani kwamba ushindi wake katika kura hiyo ya maoni ulikuwa mdogo kulinganisha na ule wa waziri mkuu wa hapo awali Theresa May miaka 3 iliyopita. Hakuna kadhia nyingine itakayomsumbua Johnson kuliko ukweli huo. Waziri mkuu wa hapo awali Theresa May alijiuzulu miezi 6 tu baada ya kura ya maoni licha ya kupita katika kura hiyo kwa asilimia takriban 60. Theresa May hakuwa na mashiko tena, pia kutokana na njama za Boris Johnson wakati huo. Alilazimika kuachia ngazi kwa ghadhabu. Waziri mkuu mwingine John Major Pia alishinda kura ya kutokuwa na imani naye juu ya mkataba wa Maastricht wa Umoja wa Ulaya mnamo mwaka 1993. Hata hivyo, alishindwa katika uchaguzi uliofuatia. Ishara kwa Waziri Mkuu Boris Johnson sio nzuri. Kwa sasa ataepukana na kura hizo kwa muda wa mwaka mzima ujao. Ni mtu mahiri katika kukanganya ukweli, japo kwa vipindi vifupi. Hata hivyo, anapaswa kuzingatia kura hiyo ndani ya chama chake kuwa ni tahadhari, au kama alivyosema waziri wake wa masuala ya Brexit Jacob Rees kwamba hata wingi wa kura moja bado ni wingi. Hivyo ndivyo hasa Boris Johnson mwenyewe anavyotafsiri dunia, lakini hilo ni kosa. Ukweli ni kwamba amepoteza uzito maalum wa kisiasa kutokana na matokeo ya kura hiyo. Rangi imekauka na Waziri Mkuu Boris Johnson ameathirika. Haijalishi ni kwa muda gani ataendelea kuwamo madarakani, ila kwa hali ilivyo, Johnson atachechemea badala ya kutembea haraka. Kama ni kura juu ya tabia yake, Johnson ameanguka vibaya. Kilichotifua mambo na kusababisha hali ya kutoridhika miongoni mwa wabunge ni tafrija alizoandaa kwenye ofisi yake wakati wa maambukizi ya virusi vya korona. Mara kadhaa Johnson na wapambe wake walikiuka taratibu zilizowekwa ili kudhibiti maambukizi ya korona. Hayo yangelitosha kwa Johnson kujiuzulu au kuondolewa madarakani.
Na msikilizaji, hivi sasa naungana na John Juma aliyekuwa katika barabara za mitandao ya kijamii.